Hatimaye safari ya kumuhifadhi aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Jambo pamoja na Mtei leo imekamilika katika nyumba yake ya milele ambapo amezikiwa hapa Mrara Babati Manyara. Na kama unakumbuka, huyu ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya usafirishaji, lakini pia amekuwa na biashara mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Baadhi ya waombolezaji pia wanajaribu kumzungumzia marehemu enzi za uhai wake, jinsi ambavyo aliweza kushirikiana nao.
Mimi naitwa Mzee George Ernest Njilile, nilikuwa katibu wa wafanyakazi wa wilaya hii ya Babati wa enzi za NUTA, JUWATA, OTU. Kwa hiyo namfahamu James kwa maana hiyo, na tulishirikiana sana kuweka hali sawa ya wafanyakazi wa madereva, makondakta na wote makarani. Mimi namfahamu marehemu James wakati nilipoletwa katika wilaya hii mwaka 75 nikiwa katibu wa wafanyakazi wa wilaya hii, na yeye James ndio alikuwa kiongozi wa wafanyakazi kama mkurugenzi wa kampuni ya Mtei Express hapa Babati. Kwa hiyo alinipa ushirikiano pindi matatizo ya wafanyakazi wa Mtei Express inatokea, yeye alikuwa ni mstari wa mbele kuja kuomba ushauri ili aweze kutatua matatizo yaliyokuwa yanaendelea katika kampuni na wafanyakazi kwa wafanyakazi na wafanyakazi na management. Kwa kweli alikuwa ni kijana mwepesi sana kuomba ushirikiano, na pia alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana kujifunza. Alikuwa mtulivu na wafanyakazi wamepigwa sana, wamepata pigo kuondoka kwake. Katika watoto wa mzee Mtei, huyu alikuwa ni wa pili kutoka yule mkubwa wake Gerard wa Katesh, ndio alikuwa anategemewa kwa uongozi bora.
Hebu tuambie sasa, kwa upande wa James, uchumi wa Babati ni kwa kiasi gani amechangia uchumi wa Babati kukua?
Imekuwa ni pigo sana kwa sababu uchumi wa Babati, yeye alikuwa ndio mwanzilishi wa mambo mengi. Yeye alikuwa mwanzilishi wa vituo vya mafuta, yeye alikuwa mwanzilishi upande wa mahoteli ya kitalii. Kwa mfano, yeye alikuwa ametengeneza hoteli moja Royal, ilikuwa inaitwa Royal hapo kando kando ya ziwa. Kwa hiyo uchumi wa Babati sasa hivi umepata pigo kwa sababu alikuwa mwanzilishi wa mambo mengi sana, na hata baadhi ya barabara zingine za nje ya mji kidogo vijijini aliweza kushika contract ili kuweka kutengeneza hizi barabara. Kwa hiyo kwa njia hiyo uchumi wa Babati umeondokewa na mtu muhimu sana.
Ya chama cha wasafirishaji wa masafa marefu Tanzania TABOA, tumepokea msiba huu kwa mshtuko na masikitiko makubwa, na tunasimama hapa kuungana na familia ya Mtei tukielewa umuhimu wa kampuni hii ya Mtei wakiwa kama wanachama wenzetu, ikiwa ni kampuni anzilishi katika safari za abiria. Kwa sisi tulikuwa tunamchukulia kama Gerard kama kaka yetu na kama kiungo kikubwa cha msaada katika mji wa Manyara, hasa kwa magari haya ya abiria yanayopita. Mara nyingi alikuwa akitoa ushirikiano mabasi haya yanapokuwa yanapata matatizo katika sehemu hii. Kwa muda mfupi tuliokaa naye, tulimjua kama kamanda, mtu asiyependa kushindwa, mbunifu, akianzisha ruti nyingi ambazo ziliweza kuwasaidia abiria, na mara nyingi alipenda kushiriki katika mambo ambayo hata asingekuwa na faida kwake, lakini ameleta faida kubwa kwa wasafirishaji na jumuiya kwa ujumla. Hatuna la kusema, tunatoa shukrani. Sisi tuna rambirambi ambayo itaweza tuwekelisha hapa.
Ndugu zangu wana Babati, ndugu zangu wana familia, kwanza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini, naomba kutoa pole nyingi kwa familia ya ndugu James Mtei. Kikubwa zaidi, James Mtei alikuwa ni mtu tuko naye kama chama. Alitoa ushirikiano mkubwa sana. Tulipomhitaji muda wowote alitusogelea kwa karibu. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini, ndani ya familia hii kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana, lakini tuombe familia hii ushirikiano uendelee. Sisi kama chama hatuwezi kukaa mbali na familia hii.
Kwa sababu hata biashara zao asilimia kubwa ziko kwenye maeneo yetu ya chama. Kwa hiyo James Mtei tumefanya naye kazi muda mrefu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Babati mjini.
Kutoka Babati, Manyara, Tanzania, hii ni Global TV, Marceli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.